Nyingi tu. Mheshimiwa, inakuwaje? Na karatasi nimekuja nacho hapa. Nataka nimsomee mashtaka yake. Hatari sana. Tupige makofi kwanza. Tupige makofi. Mbona mmepooza?
Makofi tafadhali, makofi, makofi.
Kweli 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 kweli. Nakubali. Unajua kuna utofauti wa kucheza kati ya mwanamke aliyeolewa na asiyeolewa. Mwanamke aliyeolewa anachezaje? Kashaolewa huyu, sasa uchezaji wake unakuwaje? DJ play. Play DJ. Wewe mama nani, Mama Ima njoo ucheze Mama Ima. Hamna bwana, mimi naona aibu jamani. Njoo bwana, hamna bwana. Mimi bwana sasa hizi. Anataka kusalimia. Sasa hizi jamani. Hujaolewa sasa. Wewe na tutaonana eh. Tupige makofi. Nafikiria binadamu tungekuwa redio ingekuwaje? Redio kwanza ina area. Tuchukulie mkono ndio ungekuwa area. Na kwenye redio kuna vile vidude vya kuwashia vile pale. Tuchukulie basi masikio ndio angekuwa ya kuwashia. Sasa huwa najiuliza speaker ingekuwa wapi? Yaani ndo najiuliza binadamu angekuwa redio, yaani speaker ndo najiulizaga sijui ingekuwa wapi? Ili tusaidiane, yaani speaker ingekuwa wapi? Speaker zinatoka sauti au? Tuchukulie basi speaker ndo hii. Mfano lakini sijasema ndo hii mfano. Ndo redio imewasha. Hichi sio cha kuwashia. Si eti? Ndo redio imewasha. Pap, ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni mtangazaji wako Dodoma. Si speaker inadunda dunda. Tupate mziki. Kamati chini, kamati ya chini. Sasa tukikuwa tukipishana na madada hivi, unapishana dada hivi. Huyu dada ni mzuri ila spika zake sijazipenda. Au mnasemaje? Na kingine wanaume mpo? Wanaume mpo?
Tupo.
Ah. Tupo, watu wanaongelea tumboni. Wanaume mpo?
Upo.
Wanaume. Unajua sisi wanaume ni wadhaifu sana kwa wanawake. Kwa sababu mtu unaweza kuwa unapita tu hivi mwanaume mwenzako akumwagia maji. Mwa! Wewe akamwagia nini wewe unamwagia maji unioni au? Mimi sipendi bwana. Sasa pita afu mwanamke akumwagie maji. Mwa! Hii jamani kakaangu samahani nimekumwagia maji. Hamna, mimi ndo mwenye makosa. Mimi ndo mwenye makosa, sijui ni nini. Mimi naona kabisa njia naiona kabisa ni hii. Sijui ni nini. Tupige makofi jamani. Mashtaka yanaendelea. Mashtaka. Alafu kuna kitu pesa. Kuna nyimbo za dini eh? Pesa inaongeza imani. Kwa nini? Unaweza kukuta tu wanakwaya wanacheza tu kawaida. Play nyimbo yote ya dini hii. Yote, yani ndio wanakwaya wanacheza wapo kanisani. Ukitaka kujua pesa inaongeza imani. Pesa inaongeza imani. Ndio watu wapo wanakwaya wapo mbele pale wote. Umeona wanapocheza wanakwaya. Sasa anyanyuke mtu labda alikaa hivi. Nitatoa milioni 3 kwa ajili ya wanakwaya. Sasa hapo ndo utajua pesa inaongeza imani. Play.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana.
Pause. Pesa inaongeza imani. Inatosha au niendelee? Huwa mnitunzi sasa. Hapa nawachekesha mnafurahi. Hivi mfano mimi ningekuwa mwizi na simu yako hiyo nakuibia 200,000 na nitunza kuku, nimepungukiwa nini? Sasa ili nisiwe mwizi tusipate kuibana. Kwa sababu hata wezi ujue kuna waliosoma na wasiosoma.
Wezi waliosoma wale ndio unakutana naye hivi. Ah, wewe dada una matatizo. Hebu lete mkono wako. Hii jamani, kakangu matatizo gani? Unaonekana kwenu wewe nyumba yenu ina dirisha. Hii kweli jamani. Alafu kwenu kuna kinyamuzi. Hii kweli. Mamako mwanamke kweli jamani. Unaona mwizi anaenda nyumbani kachukua hela. Kweli mtu unaenda unachukua hela unamletea. Unajua mwizi aliosoma. Sasa wezi wasiosoma inakuwa vipi? Play ile singeli labda ndio mpo kwenye mziki. Wezi wasiosoma. Mpo kwenye mziki hapo mnacheza.
Okay.
Jamaa umekuja kunitunza? Amekuja kunitunza. Shika. Asante wa kwanza. 1000 mara ya kwanza. Aya, nani kaona mwingine? 1000 mara ya pili. Ah, jamani. 1000 mara ya kwanza hata bwana nani nani? Ah. Au ndo uje ukivaa suti unaona kuna nani unajua eh? Hata ukiibua simu hivi unacheka. Cha kutafuta siku nyingine. 1000 mara ya pili nimeona. Asante. Faza huyo. Faza ndo anakufanya leo umevimba hapo na suti. Unajua eh? Ila we enzi za utoto ushakimbizwa na baba hivi. Baba anakukimbiza afu unakata kona afu ile baba naye anataka kukata, baba akadondoka. We! Hapo kuna hasira fulani hivi inatokea. Mimi ima. Ima. Usirudi nyumbani ndio utajua kuna vita vya tatu vya dunia. Tuliishia pale wezi wasiosoma eh? Ndio mziki ile singeli play. Watu wanacheza hapo kwenye mziki, mara anakuja mara anakuja mama shughuli play pause. Jamani, jamani nani jamani kaiba kinywaji changu nusu jamani. Ndala za chooni hazionekani jamani, nani jamani nani? Ya kabisa huyu mwizi asiosoma huyu. Mwizi anaiba hadi ndala za chooni. Kweli? Mimi nimemaliza jamani. Japokuwa chakula au mshe kumwona mwandishi wa habari mwenye aibu. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni mtangazaji. Jamani naona aibu. Zimeni TV basi. Nani azime TV? Asante sana tafadhali. Pesa inaongeza imani. Aya, pesa inaongeza imani. Hakika Bwana anapenda kutenda miujiza. Tuseme haleluya. Amen. Sasa naongeza upako katika hii hela. 2000 mara ya pili. Watu kimya. Eh? Sasa. Asante. Huyu jamaa atoagi hela, si nini leo? Eh? Au ndo mnataka zile mpaka nani? Baba nani, si umtunze baba nani? Kijana ule anajituma kipaji kile. Kwa wanawake waambieni basi, ujue sauti zenu zina ushawishi ujue. Mwanamke anaweza akakufanyisha kitu hata ufanyi. Naweza kukutana na bonge la mbavu hivi. Naitwa ugomvi. Huo jamani, wanaume wote mnamshindwa huyu. Huyu amempa mtu. Yaani nyinyi wanaume wote mmekaa mnamshindwa, ndio unashangaa kijitu chembamba kimetokea huko. Wewe unaanzisha anzisha nini hapa? Asante. Niko baraka. Niko baraka tu. Niko baraka tu. Niko baraka tu. Asante sana, asante. Nashukuru. Masiala masiala tu. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza. Napata cha kuimba hapa hapa. Asante, nashukuru. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Au tuanze mapambio hapa. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Tunaitikia tikia yake. Hela huji kutoa, hata kuitikia basi. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu, hela usije kunipa basi, hata kumwimbia Mungu.
Mungu wako tena, Mungu wetu kumwimbia tena nawe hutaki. Baraka kwenye kipaji changu. Oya sneaker. Mimi sichekeshi peke yangu, kuna mwingine naye anachekesha. Sababu anaona huyu jamaa mbona anamaliza hela zote.